Hivyo ndio mna wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Ni nini? What have you been doing with my brother?
Oya, kuja hapa.
Eh?
Please.
Hebu niambie ni nini umekuwa ukifanya na brother yangu?
Hebu mwambie.
Bibi, usinichape mbele ya kamera.
Wewe niambie ni nini unafanyanga brother yangu? What are you doing?
Oh, hakuna hapa, nitakuelezea.
Wewe niambie. Wewe niambie ni nini? Hebu leta hiyo simu.
Stop, my brother, stop, stop.
Ngoja tu. I know you are my brother, lakini unaweza nifanyaje vitu kama hizo?
Oya bro, msipigane bro.
How can you do that, manze?
Bro, I'm sorry, I'm sorry.
Unaniambia nitulie, tunatulia nini?
I'm sorry, bro. I'm sorry.
Tunatulia nini? Hata kama wewe ni brother yangu mkubwa, wacha nikuonyeshe my side.
I'm sorry, bro. Bro, I'm sorry. I'm sorry, bro.
Wewe unaweza fikaje ile point unakuja unaingia kwa bibi yangu?
Bro, take it easy. I'm sorry.
I cannot take it easy, manze. Na take it easy aje, manze?
Take it easy, bro. I'm sorry.
We huu mzee,
Oya bro.
I'm sorry, bro. I'm sorry, bro.
huu mzee zile vitu ndamfanyia.
I'm sorry. I'm sorry, bro. Take it easy.
Hmm?
Brother, huu mzee huyu atanijua, hata wewe utanijua wewe. Pia wewe utanijua.
Oya bro, wacha wacha.
Forgive.
Pia wewe, nyinyi wote I'll
Hebu kaa tu chini niwaambie
Usimpige bro.
combine you.
venye
Ndawa combine.
Usimpige bro.
msipigane bro.
Mbona unamtetea aje?
I'm sorry, bro.
Hakuna stori za sore hapa. Mimi zile vitu ndakufanyia. Koja. Mie huwezi nifanyie vitu kama hizo, manze.
Unajua unavaa kuwe na heshima.
How comes, manze? Yaani your own brother unaweza nifanyie, blood brother, unaweza nifanyie vitu kama hizo? Really? But let me tell you one thing. I'm just disappointed in you. You are my brother, lakini umeni disappoint sana. For real, mbele ya Mungu umeni disappoint. I'll never take you as a brother. Siwezi kabisa. In fact, you are not my brother from today. Ties yangu mimi na wewe imeisha. It's over. Wewe mimi nimekuachia. Kaeni huko couples.
Hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. Na guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje bana. So leo niko na brother ya Kimu hapa hivi. So ilibidi nimtafute ile siku venye mambo ilienda hivi na hivi ndio at least ujue ukweli uko wapi manze. So ukoaje?
Niko poa.
Uko poa.
Yeah.
Unaitwaje?
Naitwa Kevo.
Unaitwa Kevo.
Yeah.
Ah, Kimu ukoaje?
Mi siko poa, bro.
Uko poa?
Siko poa kabisa, man.
Naelewa bro, usijali. Ukoaje?
Niko poa.
Queen Kenya.
Queen Kenya. Yeah.
Wewe mbona unasema uko poa na bwana wako anasema hayuko poa?
Kiali yake atatuambia mbona hayuko poa, lakini saidi ya kwangu niko poa. Yeah.
Hiyo unajua anasema ako poa kwa sababu anajua kenye alikuwa anafanya, alikuwa she was just okay. Unaona? So hiyo conscience yake, vitu zenye alikuwa anafanya, ilikuwa namwambia tu anafanya kitu right. But for me, I don't think alikuwa anafanya kitu mzuri. Unaona?
Ni kitu mbaya alikuwa anafanya. Hata tunafaa kutafuta kiboko, tukuchape viboko. So unajua hujui mbona tumekuleta hapa leo, si ndio?
Yeah.
Yeah, so kuna kwanza huyu ni nani kwako? Ndio tuanzie hapo vizuri. Huyu ni nani kwako?
Brodangu.
Ni brother yako.
Yeah.
Nani mkubwa?
Huyu ndugu yangu mdogo.
Oh, so wewe ndio mkubwa.
Yeah.
Haya, na huyu ni nani kwako?
Huyu ni shemeji. Yeah.
Oh, si demu yako, ni shemeji yako.
Ni shemeji, yeah.
Oh. Haya, so kuna story ilitokea na hiyo story nataka brother yako Kimu akuelezee yeye mwenyewe. Ndio sasa utupee majibu. Poa?
Sawa.
Eh.
So what happened actually, eh? Tulipatana na huyu msee barabara, hata sikuwa namjua. Akachukua masimu zetu, akaangalia, akapata yangu iko sawa, akapata, akaingia ya huyu, akapata kuna nini, kuna conversations mulikuwa mnaongea, mna chat na huyu. Yani zile ilikuwa romantic messages. Yani hata mimi nilikuwa shocked tu kabisa kufind out that ni wewe ndio unachatingi vitu kama hizo na huyu. Unaona? Juu ile time unakujanga kwangu, ukikuja kwangu mara unapata huyu anamechangamka, amefurahi nini, nashindwa issue ni nini. But mimi sikuwa natake hiyo kama ni big deal. But right now wenye nilipata hizo messages sasa nikaanza kuconnect the dots. Unaona? Kwa sababu niliona tu, si ni bro, si mtu anafurahia in-law wake nini. So there is no problem. And the last 2 days yenye since huyu venye tulipatana na huyu, nimejaribu kupigia simu, simu zako ziko mteja. Wewe unaona huyu kukuja kwangu hakuwa anamaliza like one day kama hajakuja kwangu. Almost daily. Yani hata anapiga simu, oh mko aje, mtoi ako aje, nini. But then kuna kitu mimi sijakwambia, bro. I didn't, sometimes mimi sipendi especially mambo za watoi. Mimi sipendangi kuongelea ama kuweka mtoi wangu in the limelight nini. Hata TikTok yangu ama YouTube nini, huwezi pata picha ya mtoi. Hata Facebook. Maybe tu on my phone. But ile siku ukituuliza kama tuko na mtoi, by the way tuko na mtoi na huyo.
Oh, Mko na mtoi?
Tuko na mtoi.
Ni ukweli mko na mtoi?
Eh, tuko na mtoto.
Ako old?
1 year.
Kwa nia?
Yeah.
Oh, na ile siku ni sawa tu hata kama mkuniambia.
Hatukuambia juu unajua ni wewe ulikuwa stranger. Singekuambia tu niko na mtoi, oh sijui nini nini. Hatupendangi kudisclose vitu kama hizo. Sasa huyu jamaa anashinda ananiuliza hizo story, oh mtoi ako aje nini. Sasa sina shida. Sasa nashangaa mbona huyu alizima simu yake for 2 days ama maybe huyu alimpigia simu akamwambia sasa mambo imekuwa imeumana.
Huyu alimpigia simu akamwambia. Haya, wewe ulimpigia simu?
But for me, mimi nataka tu niulize brother yangu tu hapa hivi. Eh? Kusema tu kweli ni nini nilikukosea? Number two, for how long have you been doing this? Mumekuwa mkimeet na huyu for how long? Na reason ya wewe kufanya hivyo ni nini? Unaona? Juu hii inaniuma kabisa. Imagine blood brother uende kinyume, yani in fact hata kimila ikubali vitu kama hizo brother. It cannot even allow. Hata mbele ya Mungu kabisa. Hatuwezi fanya vitu kama hizo. Mimi hiyo iliniuma sana. My own brother anaweza nifanyia vitu kama hizo. Sasa nikasema huyu mtu, huyu si ni mtu hata anaweza kuwekea sumu. Anaweza kuja hata kwangu ama nienda kwake, si anaweza niwekea sumu. Nikufe ndio a take over. Ama intention yake ya kuja alala na bibi yangu ilikuwa nini? Mi nataka tu ajibu tu hiyo swali.
Haya. Huyu alikupigia simu akakwambia kuna story ilitokea?
Hapana.
Hakukupigia?
Yeah. So actually for the last 2 days simu yangu ilidevelop problem, nikapeleka kwa fundi. That's why nilikuwa mteja for that long. Alafu issue ya kuja kwa bradangu daily vile anasema hivyo, by the way mi daily lazima nimjulie hali daily. But this time round nilikuwa nimetoa kidogo, I was not around, I was not in town. But sasa ilikuwa kitu abrupt, abrupt singemwambia. So hiyo issue ya kunitafuta hiyo nadhani hapo hakuna issue hapo. Alafu hizi accusation anani accuse nazisikia for the first time, sijui hata ametoa wapi information.
Haya. Before ufike hapo, uwanga uko na namba ya huyu? Queen, una Queen Kenya?
Yeah, namba yake niko nayo.
Uko na namba yake?
Yeah.
Uwanga mnaongea?
We normally talk sometimes but just family issues. Unajua sasa ni shemeji.
Unajua usidanganye, juu mimi mwenyewe ndio nilikuwa nasoma hizo messages na niliona kila kitu ilikuwa ina happen hapa. So usijaribu kutudanganya hapa, tuambie ukweli. Usituambie eti mnaongea family issues.
Tunaongea tu family issues, sometimes naweza mpigia ama nimtext nimuulize bradangu anaendeleaje hivyo, ama kama tuko na issues tupatane hivyo. Kwa sasa hizi zingine hizi I don't know actually.
So ni uongo.
So kama kuna evidence, kama wana evidence.
Evidence tuko naye hapa, ndio huyo hapa na tunamuuliza pia, yeye hawezi tudanganya.
So we unataka evidence ya nini na we mwenyewe unajua what has been going on?
Mbona
Unajua ni nini? Yani hata mbele ya watu bado unasema ati you don't know what is going on. Mimi na kuaccuse. How? Mimi na kuaccuse aje na kila kitu iko hapa. Ebu we hiyo story.
Hebu wewe tuambie.
Eh.
Okay, before nimjue Kim, nilikuwa najuana na brother yake Kevo. Tulikuwa tunajuana kutoka kitambo before nikuje nimpate Kim. Yeah.
Lakini sasa surely bro, eh? Unajua sasa the moment tunaenda ndio the moment hata mimi mwenyewe nakuwa surprised. Unaona? Wewe ulikuwa unajuana na brother yangu. Mbona hujawahi niambia for 3 years, 3 good years tumekuwa na wewe hadi tuko na mtoi. Hujawahi niambia ulikuwa unajuana na huyu.
Sikuwa najua kama Kevo ni brother yako.
What do you mean huko unajua Kevo ni brother yangu?
Sikuwa najua.
Huko.
Sikuwa najua kama Kevo ni brother yako.
So before patana na huyu mlikuwa mnadate na huyu?
Eh, lakini tulikuwa tumepata. Hatukuwa in good terms na Kevo.
What do you mean mlikuwa mna date na Kevo? Yaani Kevo hata we brother yangu huwezi niambia huu dem ulikuwa mnajuana na yeye. Sasa huyu alikuwa dem yako. That is why hii information yote.
Bro, hebu tuambie ukweli bana, wacha kutudanganya hapa. Tuambie ukweli.
Kim. Maze hizi tu maze. Sio hivyo. Unajua sasa huyu dem kusema ukweli nilikuwa namjua from before mjuane na yeye.
Before wajua na yeye ama before waone na yeye?
Before waone na yeye.
Oh.
So tuli date like for a while. Nikapoteza contacts zake. Pia nashuku pia ni kama alipoteza interest na mimi then tukapart. So the first time nilikuja kumuona sasa nilikuja kumuona Kim akimuintroduce. So that time actually Ndo nikaona nikianza hizo mastori hiyo time nitaharibu relationship yao ama nini, nikamwacha tu ninyamazie, alafu hiyo story ishe hivyo. Yeah.
Sasa wewe juu mlianza kudate na huyu, mbona huyu hakukuoa hiyo time alafu ukakuja kwa huyu?
Tulikuwa tumepata. So hata sikuwa najua kaa Kevo ni brother ya Kim. Nilikuja kurealize after Kim aliniambia brother yangu anakuja. Vile nilingoja kutusalimia kwetu.
Anakuja wapi? Kwa nyumba? Eh.
Yeah.
Ndio ukapata huyu brother mwenye anakuja ni Kevo.
Nilikuja get shocked nikapata ni Kevo brother yake.
Eh.
Yeah.
Lakini mbona mkuniambia, the both of you, mbona mkuniambia? Sijui mko past. Eh? Nyinyi mlikuwa past. Lakini mbona mungeniambia basi? Why didn't you? Kama bibi yangu tunalala na wewe, we share everything kwa bed. Eh?
Haya, huyu mtu Huyu mtu umeniambia uko naye bro, unajua ile siku hukuniambia, but sasa ni vizuri pia nikuulize.
Why didn't you tell me?
Huyu mtu huyu mnakaa na pamoja na yeye ama?
Tunakaa na mtoi, Tunaishi na sasa si lazima niishi na nilee mtoi wangu bro.
Oh, mnakaa na mtoi? Oh, oh, sawa,
Siwezi achie mtu mwingine mtoi wangu.
Oh.
Unaona? Sasa hii hata hii story yenye anasema ati ajui, sasa at least unaona sasa ime come out. Unaona? Hao watu walikuwa wanajuana. Hata hizi text zenye huyu amekuwa akireceive, of which it is true. Wamekuwa wakichat, wamekuwa wakihave something together. Kwa sababu hiyo ni kitu si anasema walikuwa wanajuana before mimi, of which sikatai. Mtu kujuana na mimi before tujuane, that is okay. Mimi sina shida. Lakini ile shida yenye niko naye, mbona muanze kufanya vitu in my back? Hiyo ndio sasa niko na shida nayo.
Sasa wakati ulikuja ukajua huyu ni brother ya Kim, si ndio? Na ile siku alikuja kwa nyumba, mbona mliendelea kudate na yeye? Si ungemkataza basi msidate?
Kuna kitu Kevo alikuanga ananipea hapo nyuma nyuma. Sasa feeling ndo kalirudi, nikaanza kurudisha in mind. Hiyo love yetu ilikuanga na Kevo, tukaanza tena kuongea, tukaanza tena kurudiana pole pole. Juu nilikuja kujua ni brother yake.
Ni kitu gani hiyo?
Ako good in bed.
Nani?
Kevo.
What do you mean my brother is good? Kwani yenye mimi nakupeanga ikutoshangi?
Yeah.
Eh?
Bro, unajua so ukweli mna date saa hizi?
Wewe sema tu ukweli. Sasa since yeye saizi amesema, just say the truth bro. Kwa sababu saizi ni kuashame the devil. Unaona? Kama mtu ni mbaya, mtu ni mbaya. Unaona?
Unajua nyinyi ni familia bro, haina haja
We are family na huyu hawezi kuja ku in between us. Unaona? We just say the truth. Kama udem naye unampenda, mimi ndakuachia, mimi nikae na mtoi wangu. Unaona? Twende to plant, twende home, ama hata leo jioni nimpigie father na nimpigie madhe, nimwambie sasa wewe mimi nimekuachia udem. Unaona? Juu mimi siwezi endelea kusema tu ukweli, acha tu nikwambie bro. Juu hata the more we stay with this girl, the more bado watakulana tu. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Si still bado tu wana meet. Still they will meet. Hata mimi nikienda biashara zangu out of town, still bado tu wata meet.
So huyu hayuko good in bed.
Asi ni ukweli?
What do you mean? Mimi sina kuulizanga kama uko satisfied, unasema uko sawa.
Bibi, si unaendanga kamoja, Kevo akienda sita.
Sasa hata kama mimi naenda sita surely, naenda moja, mbona usiniambie niongeze? Eh?
Wewe uko na shida.
Mbona usiniambie niongeze basi? Kwani you are not satisfied with that?
Ni ukweli. Si unaendanga kamoja na unazimia, si ni ukweli?
Hata nikizimia, si bado na nimekupea?
Si basi ungeachana na yeye uenda kwa Kevo. Baada ya kudate, hao ni mabrothers.
Ungeacha, yes,
Mbona unawadate wote? Unajua unafaa viboko. Sijui nikutafutie kiboko.
Huu dem hata mimi sijui, hata mimi sijui niliona wapi bro. Huyu.
Si ni ukweli,
Ngoja tu.
Huyu hata mimi hata sijui.
unaenda kamoja unazimia.
The moment unaendelea kuongea hata mimi roho yangu inachafuka tu kabisa.
So bro, ni ukweli mnalalanga na huyu? Yes or no?
Ni ukweli.
Ni ukweli mna date?
But
Lakini bro, hiyo ni madharau sana bro.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ala.
But bro, akinaomba let not this come between us. Naomba tu msamaha bro.
Hiyo already imecome between us. Unaona? It has come between us. Na in fact hata mimi nashuku huyo mtoi kama ni wangu bro. Juu sasa kama mlijuana na huyu na mmekuwa mkilala na yeye, hata nashuku kama huyu mtoi ni wangu. Kusema tu ukweli.
Haya bro. Kuna message nyingine niliona inasema sijui anakujanga kwako daily na the end of the month kuna pesa unafaa kumpea. Ni kweli ama ni uongo?
Mi humsaidia tu matumizi kidogo.
Sometimes huwa ananiambia bro wangu, sometimes napata maybe situation inakuwa challenging kidogo. So mi husaidia tu, nipo namsaidia kidogo, upkeep kidogo. Yeah.
Wewe unaona hiyo ni vizuri nafanya?
Nimeona si poa.
Hebu acha nikuulize.
Nimeona si poa.
Haya.
Acha tu nikuulize. Wewe unasema unamsaidia. Wewe unamsaidia kama nani? Mimi kuna siku mimi nimekuitisha pesa nimekwambia sina do. Kuna siku mimi nimekwambia watu huyo wamelala njaa. Kuna siku tumeifungiwa nyumba.
Huyo amewahi kuitisha pesa.
Nimewahi kuitisha do.
Unasaidia huyu. Sasa mbona unasaidia demu bibi yake?
Mimi sikatai, ulinisaidia nikiwa shule, of which na appreciate that. Sikatai. Lakini since mimi niseme sasa at least neza find one or two things yenye neza fanya. Kuna siku nimekuitisha do.
Haujai, lakini unajua sasa shida, unajua si shemeji at least yeye husema shida zake. But Kim hawezi kuambia kama amekwama nini. So wakati shemeji huwa ananiambia mmekwama, mi hutoa tu kiroho safi.
Sasa ukaona juu anasemanga hivyo ukaona sasa uchukuliwa advantage ama?
Sio hivyo. Ni venye sasa huyu dem unajua tulikuwa tunapendana before. Sasa kale ka feeling kalirudi, but I'm sorry bro. I'm sorry.
Hakuna sorry hapo. Wewe kama mlikuwa mnapendana na mkakaa pamoja, mkafika point yenye mkarudiana, me I think the best thing Msafiree ni kuachana tu na udem, wakae na brother yangu. Mimi sina feelings, mimi sina bad feelings. Unaona, sina ubaya na you are my brother. But huyu dem naye, huyu dem naye namwachia roho safi tu. But from today you are not living in my house. Unaishia, but bro, huu mtoi naye lazima tuende DNA. Huyo hiyo itabidi tuende DNA.
Itabidi sasa.
Na huyu mtoto lazima tujue the truth. Kwa sababu unajua mimi ndio ni mjinga hapa hivi. Mimi ndio nimekuwa nikibebwa as a fool. Hawa wako sawa.
Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Wa Kim.
Wa Kim.
Yeah.
Hata inaonyesha ni kama unamdharau ama una nini juu hata ushtuki.
Huyu dem ako na madharau sana manze, by the way.
Sasa bro na wewe huyu demu anaendanga job daily. Wewe unajuanga anaendanga job ama anakujanga kwako daily alafu na at the end of the month unampea pesa? Tuambie tu kweli. Juu tuliona message.
So kusema ukweli, wakati mwingine shemeji kuja kwangu nakubali. Lakini bro, ningeomba tusameheane tu. Hii mambo tumalize tu domestically.
Unajua hata si wewe peke yako. Si kuna mwingine alikuwa anaitwa Ken. So hiyo ndio kazi unafanyanga kimaisha.
Ken. Nayo mambo ya Ken, mambo ya Ken mimi sijai mdate hata kabisa.
Unapenda pesa.
Sijai mdate. Lakini ni workmate, yeah. Sijai mdate Ken.
So hakuna kazi unaendanga daily, unaendanga kwa huyu. Alafu so kila siku mnalala na yeye.
Eh, nimekuwa nikienda kwa shemeji. Eh.
Si unasikia?
Wewe uchoki
Si unasikia?
ama unapenda hivyo?
Yaani anafadhali kwangu apate kamoja, huko kwingine aende apate sita.
Si tunapenda hivyo.
Mbona mimi usiniambie, usinipatie nini moral support? Uniambie leo babe, si jana umeenda moja, try uende mbili, try uende tatu. Unaona? Unajua ile ka moral support unapea msee wako. Let's do this, let's try another one. Well, let's try. Kwani before venye tulijuana na wewe nilikuwa naenda ngapi?
Mkongo tu unaenda mbili lakini this round unaenda kamoja unazimia. Na ni ukweli hadi unalala.
Lakini hata kama lakini hata kama ni mbili, si zile quality.
Hadi unalala. Baby unakumbuka unalalanga na kuamsha hata uamki umelala kabisa.
Sasa bro, sasa surely ndashindia hiyo kitu all the time. Kwani ni food tutakula? Tutashindia tuki make out all the time.
So ndio maana ulienda kwa huyu daily. Bro, daily mnachapana.
Yeah, daily. But no, naomba bro, tusamehe tu, take it easy.
So ni daily ama sio daily?
Daily.
Alafu nampea pesa mwezi ukisha.
Yeah, but naomba tu bro, take it easy.
There's nothing to take it easy. Hii unajua mpaka wasee waingilie. Si ati story ati I'll just let it slide. Kwa sababu huyu ni bibi yangu manze. We are talking about my wife. Unaona? It will not slide like that. We kitu tu yenye tutafanya Msafiree, mi itabidi tu niongee na father, niongee na madhe, tuite watu wa kwao, tuite pia watu wa kwetu, tukae chini tuongelee. Unaona? Udem atuambie tu ukweli, unaona? Kama ana feelings na mimi, I'm ready to let it go. Lakini naye mtoi lazima tufanyie DNA.
Ati DNA.
Lazima tufanye DNA tujue.
Najua maana ya DNA ni nini? Mtoto wangu afanyiwe DNA.
I don't care, but huyu mtoi
So si wa huyu ama?
Mbona unakataa? Kwani mtoi basi sio wangu?
Si mtoi ni wako, lakini DNA ni nini? Unajua DNA ni nini?
Mimi najua DNA na mimi ndio ni. Si umesema mimi ni mtoto ni wangu? Si umesema mtoto ni wangu? Na who is the head of the house?
Si ni wewe.
Yes, I'm the one. Na mimi ndio ni kudecide everything in that house. Kama nataka DNA, mimi ndio ni kusema. Hakuna kitu unaweza niambia ati oh sijui ati wewe DNA nini. You'll never tell me such rubbish. Hiyo ni ujinga na ni ufala. Huwezi niambia ujinga kama hiyo. DNA naye lazima tuwe na tutaenda na wewe bro.
DNA ni wewe.
Tutaenda na wewe bro.
Tutaenda na wewe, tutaenda na wewe. I'm ready. In fact hata naongea na beshte yangu mwenye anafanya hiyo job pathologist.
Tutaenda huko.
Lazima tufanye hiyo. So hurting manze.
Ama mtoto ni wako.
Ama mtoi ni wako bro.
Mtoto si wangu.
Wewe unachapanga tu ile kitu.
But bro, mimi ningesuggest hii mambo tuende tu nayo pole pole, solve domestically.
Hakuna stori za polepole. Ila wakati unakujanga unakuja kuingilia bibi yangu, wewe unataka tuende polepole venye ulikuwa unaingilia bibi yangu polepole. Kichini chini. Do you think it's so easy mtu akukulia bibi yako? We unajua msee ana wife, hajaoa, so hawezi feel your pain. But it's so painful brother. So painful manze.
So painful. Unajua sasa ni mnaharibu familia bana.
It really hurts manze.
Hamfai kushare dem.
Yani
Na wewe pia nini inakusumbua? Kama utosheki si unafaa kukaleta bwana yako chini umwambie babe, leo iko hivi na hivi sijatosheka hivi na hivi tufanye hivi. Mbona umwambii unaenda nje?
Si ukweli isema, mimi nasema ukweli. Kama hayuko good in bed, hayuko good in bed.
Umuhimu mbona hujamkalisha chini?
Kwa ndo nimesema.
mbona hujai niambie? Mbona tujai ukali? Kwani jana tulisema nini?
Hiyo ni kitu ya kuambiwa.
Juzi tulisema communication inakwanga poa.
Kuambiwa.
Na mimi pia nimemfunza yeye mambo za communication is very vital kwa marriages. Mbona asiniambie ni nini unaogopa kushare na mimi? Unaona? How will I know that wewe hujakuwa satisfied?
Wa?
See you talk to me uniambie, babe, mimi sijakuwa satisfied. Twende round ingine.
Aya, wewe mbona ulipenda? Unajua sasa huyu ni bibi ya brother yako, si ndio? Hakuna demu mwingine unaweza pata huko nje except ni bibi ya brother yako eh.
Najua sasa huyu demu nilikuwa nimempenda sana. So actually na feel nimefanya makosa sana. So mimi chenye naweza sema bro, naomba msamaha na ningependa tu tulie bro. Hizi maneno tutasolve. Makosa ishatokea bro. Naomba msamaha na itajirudia.
What do you mean nitulie? What do you mean nitulie? Eh? Mimi nitulie aje bro? Yaani wewe ni brother yangu lakini wewe, eh?
Unajua huyu ni brother yako bro.
Wewe kwani
Oya bro, msipigane.
Stop him. Stop, stop, my brother, stop, stop.
ngoja tu. I know you are my brother lakini unaweza nifanyaje vitu kama hizo?
Oya bro, msipigane bro.
How can you do that manze?
Bro, I'm sorry. I'm sorry.
Unaniambia nitulie, tunatulia nini?
I'm sorry bro. I'm sorry.
Tunatulia nini? Hata kama wewe ni brother yangu mkubwa, wacha nikuonyeshe my side.
I'm sorry bro. Bro, I'm sorry. I'm sorry bro.
Wewe unaweza fikaje ile point unakuja unaingia kwa bibi yangu?
Bro, take it easy. I'm sorry.
I cannot take it easy manze. Na take it easy aje manze?
Take it easy bro. I'm sorry.
We huu mzee,
Oya bro.
I'm sorry bro. I'm sorry bro.
huu mzee zile vitu ndamfanyia.
I'm sorry. I'm sorry bro. Take it easy.
Brother, huu mzee huyu atanijua, hata wewe utanijua wewe. Pia wewe utanijua.
Oya bro, wacha wacha.
Forgive.
Pia wewe, nyinyi wote I'll
Hebu kaa tu chini nimwambie
Usimpige bro.
combine you.
venye
Ndawa combine.
Usimpige bro.
msipigane bro.
Mbona unamtetea aje?
I'm sorry bro.
Hakuna story za sore hapa. Mimi zile vitu ndakufanyia. Ngoja.
Unajua unafaa kuwe na heshima.
Huwezi nifanyie vitu kama hizo manze. How comes manze? Yaani your own brother unaweza nifanyie, blood brother, unaweza nifanyie vitu kama hizo? Really? But let me tell you one thing. I'm just disappointed in you. You are my brother lakini umeni disappoint sana. For real, mbele ya Mungu umeni disappoint. I'll never take you as a brother. Siwezi kabisa. In fact, you are not my brother from today. Ties yangu mimi na wewe imeisha. It's over. Wewe, mimi nimekuachia. Kaeni huko couples. The new couples in town. Kaeni hapo. Kaa huko.
Na si ulikuwa na kiburi, mbona sana unakataa kwenda kwa?
So enda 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 ukae na yeye.
Si umesema huyu ako good in
The new couples, the
Hapana, mimi si ati
Bro, take it easy.
new couples
ulisema huyu ako
Take it easy.
in town.
good in bed.
In fact bro,
Take it easy bro.
Najua ni kwa nini
This girl is good.
wacha wakae hapo.
mwacha.
This girl is good bro. Take it easy. Hey bro, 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 bro.
Usiniambie
Oya,
is good. What do you mean is
Bro, bro.
msipigane bro.
good manze?
Oya, msipigane.
Hivyo ndio unamfanyianga, unamwambianga is good.
Bro, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry bro.
Eh? Sasa fanya hivi brother.
Ako good aje?
Fanya hivi bro eh. Huyu wapige picha. The new couples in town. Wewe wapige picha. Then in fact hata hii story hata bro, kitu tu yenye iko, wacha tuende DNA, sawa? DNA. That is my final decision. We are going for DNA na we are going with you.
Yes, you'll come with me. Lazima hiyo maneno tutafanya.
Sasa tutaenda, tutaenda.
Yeah.
Sasa wewe Queen Kenya, unajua wewe ndio umeleta hizi mambo zote. Sasa
Wewe unaweza
Gani?
una
kujaje kuniingilia mimi in between?
You are the cause. You are the cause hata wewe kwanza.
Mimi kosa aje sasa?
Yeah.
Ye ni kosa aje? Eh?
Wewe ndio umefua kila kitu.
Ni nini huwezi niambia, huwezi niongelesha?
Watu wanafaa kuongea, unaona? Na unafaa uheshimu bwana yako, si kufanya hizo vitu zenye unafanya. Huwezi date watu wawili wenye wanataka kwa familia moja.
Hiyo that is very wrong.
Huh?
Na hiyo story bro, wacha tuishie hapa.
Hmm?
For today, huyu mi mambo yake imeisha.
Hmm? Bro, what's wrong with you bana?
Mambo yangu na huyu imeisha.
So bro, mimi ningependa tu kusema mungeshe bro at least sameheane. Hii kitu isiende far. Sasa bro akiacha demu wake hapa, akiacha shemeji hapa, mimi niko na Tricia, nitapeleka wapi Tricia? So ningependa tu ongeleshe bro, story ishe. Kama tunaweza pata peace. Cause nyinyi ndio mmeanza hii story mkaniita hapa. Ningependa pia muongeleshe hii story ishe. Wallahi.
So wewe unataka nani?
Kim, mi najua Kim ndo bwanangu.
Sasa umesema huyu ako good in bed, so
Juu ya mtoto.
Tutatafuta wazazi wa kuweka chini wa kuchapa viboko. Hiyo tabia unafanya si mzuri. Bro, unajua unafaa uheshimu brother yako.
Makosa ishatokea, nimekubali bro. Hii kitu isikuwe mesi hivi sana. Ningeomba tu bro anisamehe.
Haya basi.